Matokeo ya darasa la saba Zanzibar kwa mwaka 2024 yameshakwisha kutangazwa rasmi, lakini kwa sasa bado kuna changamoto kubwa sana katika upande wa kutazama matokeo hayo, ambapo kwa sasa huwezi ukayatazama bila kufuata njia ambayo leo nataka nikuelekeze. Fuatana mimi mwanzo hadi mwisho kuweza kutazama njia rahisi jinsi ya kuweza kutazama matokeo ya darasa la saba Zanzibar. Hii ni kutokana na website au niseme website za Baraza la Mitihani Zanzibar kuweza kugoma hapa kupitia BMZ, website ya BMZ, pia bila kusahau website ya MOEZ, yani Wizara ya Elimu Zanzibar imeweza kugoma. Njia rahisi kwa sasa ni kuweza kutazama matokeo hayo, ni njia rahisi ni hii ifuatavyo. Jinsi ya kutazama matokeo Zanzibar kwa sasa, njia rahisi ni ifuatayo, ambapo utahitaji uweze kuandika Karume Institute of Science. Utaandika Google, utasearch kwamba Karume Institute of Science and Technology. Wakati una search hapo, zingatia baadhi ya vitu hususan katika upande wa kuhakikisha unaingia katika website yenyewe husika. Basi ukiingia katika Karume Institute of Science and Technology, hapo ukiingia namna hiyo hapo utafika katika ukurasa kama huu hapa. Utaona kwamba wameandika hapa matokeo ya darasa la saba Zanzibar. Matokeo ya darasa la saba wameweka katika hii website ya Karume Institute of Science and Technology. Wameweka hai hapa kutokana na kugoma kwa system au mifumo, kugoma kwa system ya Baraza la Mitihani, website za Baraza la Mitihani. Kwa hivyo wameweza kurahisisha waweze kuweka huko. Basi kama ni mara yako kwanza kufika hapa, tafadhali bonyeza neno subscribe, alafu kisha dondosha comment yako hapo chini juu ya ule unahitaji aidha uweze kumtazamia matokeo yake. Kwa hivyo utabonyeza hapo chini, utafungua na itaonekana kama hivi, Baraza la Zanzibar Examination Result. Kwa hivyo hapo utapata kuona ni rahisi sana, utapata kuona. Kama unaona kama shule unaitafuta hauipati, unaweza kubonyeza vidole vitatu kwa juu, alafu kisha ukaandika find in page, alafu ukaandika hapa mfano Nyerere shule ya msingi hii hapa, utapata kuiona hii hapa, kisha utaifungua kama ndio unayotazamia. Utapata kuona wanafunzi hapa namba zao, kisha namba zao wamepata matokeo gani na hapo. Basi nakuomba kama unahitaji kuweza kutazama matokeo ya yeyote yule ambaye unahitaji uweze kumtazamia, na kuomba uweze kuandika comment hapo chini ukielezea shule ambayo yeye anasoma huyo mwanafunzi, pia uweze kuandika na namba yake, nitaweza kukutazamia kiurahisi zaidi. Kikubwa ni kufuata taratibu kama huu hapa, kwenda bila kupitia, usipitie kwenye website zile rasmi. Website zile zina changamoto kidogo, inakubidi uweze kupitia huku, yani uanzie huku uandike Karume Institute of Science and Technology, alafu kisha uje ufungue sasa hiyo, alafu kisha ukishafungua utapata kuona kwamba news and event hapa sehemu ya kwanza kabisa leo Disemba 30 ndio wameweza kutangaza matokeo ya darasa la saba 2024 wameweza kutangaza hapo. Utabonyeza hapo, akishabonyeza hapo basi utapata kuona shule mbalimbali. Kama utapata changamoto yoyote, naomba usisite kuandika hapo chini comment ya kitu chochote, ila hakikisha umebonyeza neno subscribe hapa, kisha mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini bila kusahau katika matokeo hayo, mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Mitihani la Zanzibar Dr. Rashid Abdul Aziz Muki, wakati anatangaza matokeo hayo aliweza kutoa idadi pia, ambapo alisema aidha matokeo hayo yanaonyesha kuongezeka kwa ufaulu kutoka asilimia 95, kutokea 95.0 kwa mwaka 2023 hadi asilimia 96.66 kwa mwaka huu, ambapo ongezeko la asilimia 1.66 imeweza kuongezeka wakati alipokuwa akitangaza matokeo hayo. Ambapo pia kuna baadhi ya wanafunzi ambao wamepata kuweza kufutiwa matokeo yao, ambapo wamepata kufutiwa matokeo yao wanafunzi zaidi ya 642 wamefutiwa matokeo. Hii ni kutokana na tuhuma mbalimbali zikiwemo tuhuma za udanganyifu ambazo zimeweza kujitokeza wakati ambapo matokeo hayo, wakati ambapo swala zima la matokeo lilipokuwa likifanyika wakati wa mitihani, basi iliweza kutokea vitu kama hivyo, ambapo wanafunzi walidiriki kutumia njia ambazo sio ambazo za udanganyifu. Na hiyo inagunduliwa vipi? Huwa inagunduliwa wakati wa kusahisha, ambapo huenda unakuta aidha darasa zima wametumia majibu ambayo ni sawa, aidha waliokuwa wanafuatana, mtu ambaye alikuwa anafuatana, majibu yanakuja kuonekana kwamba ni sawa. Hapo tayari ni udanganyifu. Kwa hivyo kwa wale wote ambao wanafunzi na wazazi na walezi ambao wanapenda wazazi wao wanawapenda, basi inabidi wao wanawafuatilia kiundani zaidi, wahakikishe wanafanya mitihani vizuri, kutokana na jinsi ambavyo ukifanya uzembe matokeo yako yanaweza yakafutwa, kama hawa 642 waliovutiwa matokeo. Basi kwa leo niseme sina ziada, tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuweza kuwa na mimi. Hii ni njia rahisi ambayo unaweza kuitumia kuweza kutazama. Asante.